Kubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuamka salama na hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi, hapana. Ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Kwanza anakuonyesha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ndio maana akapewa nafasi kucheza, kwa sababu alifanya juhudi, alifanya vile mwalimu anataka afanye. Na uzuri ndio huo sasa, ukiwa na kikosi ambacho kinaweza kukawa una mabadiliko unaweza kuyafanya pasina kuwa na wasiwasi kwamba huyu anayekuja anaweza kuwa katika hali gani nzuri au hivi. Ni kwamba watu wote wako katika viwango ambavyo vinatakiwa kucheza, ndio maana akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kadiri nilivyomtuma kajitahidi kucheza vile nilivyomuelekeza, na kaisaidia miongoni mwa wachezaji waliokuwa wote wanacheza, kaisaidia timu kupata matokeo.